Jeshi la Israeli linasema kuwa linawasajili askari wa akiba wapatao 60,000 kabla ya mpango wa mashambulizi ya ardhini ili kuuteka mji wote wa Gaza. Ofisa wa kijeshi alisema askari wa akiba wataripoti kazini mnamo Septemba na kwamba wanajeshi wengi waliokusanywa kwa ajili ya shambulio hilo watakuwa wanafanya kazi. Waliongeza kuwa wanajeshi tayari wanahudumu katika maeneo ya Zeituni na Jabalia kama sehemu ya maandalizi ya mpango huo ambao Waziri wa Ulinzi Israel Katz aliupitisha siku ya Jumanne na utawekwa kwenye baraza la mawaziri la usalama baadaye wiki hii. Mamia kwa maelfu ya Wapalestini katika mji wa Gaza wanatarajiwa kuamrishwa kuhama na kuelekea kwenye makazi kusini mwa Gaza. Washiriki wengi wa Israeli wamelaani mpango huo, huku Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yameonya kwamba mashambulizi mengine na uhamisho wa watu wengi zaidi utakuwa na athari za kutisha za kibinadamu baada ya miezi 22 ya vita. Serikali ya Israeli ilitangaza nia yake ya kuliteka eneo lote la ukanda wa Gaza baada ya mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja na Hamas juu ya kusitisha mapigano na kuachiliwa huru kwa mateka kuvunjika mwezi uliopita. Wapatanishi wa kikanda wanajaribu kupata makubaliano kabla ya mashambulizi kuanza na wamewasilisha pendekezo jipya la kusitisha mapigano kwa siku 60 na kuachiliwa kwa karibu nusu ya mateka 50 ambao bado wanashikiliwa huko Gaza, ambayo Hamas ilisema imekubali Jumatatu. Israel bado haijawasilisha jibu rasmi, lakini maofisa wa Israeli walisisitiza siku ya Jumanne kwamba hawatakubali tena makubaliano ya sehemu na kudai yale ya kina ambayo yatawafanya mateka wote waachiliwe. Ni mateka 20 pekee wanaoaminika kuwa hai. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.